Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer akitangaza kupitia ukurasa wa X amesema Uingereza itatambua rasmi taifa huru la Palestina ili kufufua matumaini ya suluhu ya mataifa mawili na kutoa wito wa kuachiliwa mateka walioko ukanda wa Gaza, na kwa upande mwingine akiangazia kuzorota kwa hali ya kiutu iliyosababishwa na binadamu na kwamba Uingereza itaendelea kupeleka misaada ya kiutu na kuiomba serikali ya Israel kuondoa vizuizi. Waziri Mkuu wa Canada Mark Carney pia alitangaza taifa hilo kulitambua dola huru la Palestina. Amesema Canada inachukua hatua hiyo kama sehemu ya juhudi za kimataifa za kuendeleza uwezekano wa suluhu ya mataifa mawili, akiishutumu serikali ya sasa ya Israel kwa kujaribu kuzuia kuanzishwa kwa taifa la Palestina chini ya sera yake ya upanuzi wa makazi katika Ukingo wa Magharibi, ambayo pia inakwenda kinyume na sheria za kimataifa. Serikali ya Australia nayo imelitambua rasmi taifa huru la Palestina kupitia Waziri Mkuu wa Australia Anthony Albanese na Waziri wa Mambo ya Nje Penny Wong, wote wakisema wanatambua matarajio ya muda mrefu ya Wapalestina na kuahidi kuendelea kusimamia suluhu ya mataifa mawili kama njia pekee ya kufikia amani ya kudumu na usalama kwa watu wa Israel na Palestina. Hatua hii ya Australia sambamba na Canada na Uingereza ni sehemu ya juhudi zilizoratibiwa kimataifa juu ya mwelekeo mpya wa suluhu ya mataifa mawili utakaoanza na usitishwaji wa vita huko Gaza na kuachiliwa huru mateka waliochukuliwa tangu Oktoba mwaka 2023. Lakini waziri wa usalama wa taifa nchini Israel Itamar Ben-Gvir amesema hatua za haraka zinahitajika kujibu matamshi hayo na kwamba atapendekeza kuutoa Ukingo wa Magharibi katika mkutano ujao wa baraza la mawaziri nchini humo.